Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, hawa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kimataifa yenye hadhi. Kwa mujibu wa Jemedari Saidi Kazumari, anasema Simba wanastahili kupewa zawadi kubwa zaidi ya kufunga bao kutokea kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tofauti na Yanga ambao wapo kwenye mashindano ya loser, yani waliopoteza kutoka kombe la ligi ya mabingwa kwa maana CAF Champions League na wakadondokea katika Confederation Cup. Kama una John, karibu sana, na leo tunaitizama nafasi ya Simba katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama Simba itamaliza katika nafasi ya pili kwa mujibu wa kundi lao ambalo hivi sasa linaongozwa na Raja Club Athletics Casablanca ya pale nchini Morocco, ambao kiuhalisia hawa lazima watamaliza wakiwa nafasi ya kwanza katika kundi kwa namna ambavyo pengine upepo unavyoonekana kuwa zaidi. Hadi hivi sasa kwenye kundi la Simba, Raja Club Athletics Casablanca hajadondosha alama kwa maana ya kupoteza alama 3 ama 1 katika kundi lao, na timu pekee ambayo imefanikiwa kuifunga Raja bao ni klabu ya Horoya kutokea pale nchini Guinea. Simba Sports Club akimaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake, kuna uwezekano mkubwa zaidi akapangwa kucheza na timu mojawapo kati ya Masandawana Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, Wydad Athletic Casablanca ya Morocco au Esperance de Tunis kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hii ni kwa mujibu wa mchakato ulivyo katika mashindano haya, kwa sababu mara nyingi mtu ambaye anamaliza nafasi ya kwanza huwa anakutana na mshindi wa pili wa kundi fulani, na mshindi wa kwanza mara nyingi huwa anaanzia ugenini, alafu mtu ambaye amemaliza nafasi ya pili kwenye second leg, kwa maana kwenda kucheza katika mchezo ugenini. Kwa mfano, Simba ikitokea amekutana na Masandawana Mamelodi Sundowns, maana yake Simba atalazimika kuanzia nyumbani Benjamin Mkapa Dar es Salaam kabla ya kwenda kumaliza kule katika uwanja wa nyumbani wa Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika ya Kusini. The same pia kwa Wydad Club Athletics Casablanca, vile vile pia kwa Esperance de Tunis. Hawezi Simba kukutana na Raja Club Athletics Casablanca kwa sababu hawa wote wametoka kundi moja. Kwa hiyo kiuhalisia, kimahesabu hawawezi kukutana kwenye kundi moja kwa namna ambavyo ratiba na mpangilio wa CAF ama mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa maana ya CAF Champions League huwa yapo katika utaratibu ambao uko wazi na unaeleweka zaidi katika muktadha wa wazi zaidi. Kwa hiyo uwezekano upo ni mkubwa wa Simba kukutana na Mamelodi Sundowns, na hii itategemeana sasa na matokeo ya Masandawana kwa maana ya Mamelodi Sundowns ambapo wao watacheza na National Ahli. Kama Mamelodi anapata ushindi kwenye mchezo wake dhidi ya National El Ahly, tafsiri yake ni kwamba atakuwa na uwezekano mkubwa wa kumaliza kama kinara wa kundi lao, na hivyo basi kutengeneza uwiano mkubwa sana wa kuweza kukutana na Simba ama vinginevyo. Hadi hivi sasa kwenye kundi la Masandawana, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, wao ndio ambao wako nafasi ya pili wakiwa na alama 7, wakati Al Hilal Omdurman ya Sudani yeye akiwa nafasi ya kwanza akiwa na alama 9. Kama Mamelodi Sundowns anapata ushindi katika mchezo wake wa leo, tafsiri yake anafikisha alama 10 na kumfanya kukaa kileleni katika mashindano. Kwa hiyo kati ya Mamelodi Sundowns, Al Hilal Omdurman, huyu au wawili hawa mmoja wapo anaweza akakutana na Simba katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa mujibu wa ratiba namna ambavyo inaonekana kuwa katika uwiano wa wazi. So kwenye kundi A ambalo linajumuisha timu za Petro Atletico de Luanda, Wydad Casablanca, JS Kabylie pamoja na AC Vita Club. Hapa Wydad anaongoza akiwa na alama 6, Petro Atletico akiwa nafasi ya pili akiwa na alama 4, JS Kabylie nafasi ya tatu alama 4, AS Vita Club nafasi ya 4 akiwa na alama 3. Kwa hiyo Simba hapa uwiano mkubwa wa kukutana, inawezekana akakutana na Wydad Casablanca ama Petro Atletico de Luanda kutokana tuna namna ambavyo msimamo wa michezo ya mwisho utakuwa umekaa. Kipaumbele kinapelekwa kwenda kwa Wydad ya Casablanca kwa sababu ni namna ambavyo mambo yao yameonekana kuwa zaidi. Ukitizama mazingira ya wao katika kundi yanaonekana kuwanufaisha zaidi wakiwa nafasi ya kwanza alama zao 6 katika mashindano ya CAF Champions League.
Hasa kwa kundi A katika msimu huu. Kwa hiyo ukitizama hapo unaweza ukaona mnyama anaweza akadondoka katika eneo gani na pengine mazingira yake anaweza akawa yapo katika uwiano mkubwa zaidi. Kwa hilo ni kundi. Kwa hiyo Simba Sports Club shughuli atakuwa nayo sio ndogo kwa ajili ya kuhakikisha anapambana vizuri ili mambo yakae sawa zaidi, ya kuhakikisha vigogo ambao wanakwenda kukutana nao basi mapambano yanakuwa ni ya kiwango cha juu zaidi ili kuweza kwenda katika hatua ya nusu fainali. Itakumbukwa hayo ndiyo malengo ya mnyama kwa maana ya kufika katika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kama ambavyo mara kadhaa yeye mwenyewe amekuwa akijipambanua katika mashindano hayo. Esperance de Tunis yeye anaongoza akiwa na alama 9, akifuatia na CR Belouizdad alama 6, Zamalek alama 4, Al Merreikh alama 4. Simba hapa pia atakutana na Esperance de Tunis ambaye anaonekana kuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa kumaliza akiwa wa kwanza kwenye kundi lake katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na atalazimika kuanzia nyumbani Benjamin Mkapa na kwenda kumalizia ugenini kule nchini Tunisia, kama ambavyo inaonekana kuweza kuainishwa wazi zaidi katika msimamo na namna ambavyo mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa Afrika yanaonekana kuwa katika uwiano wa wazi kwa wewe ambaye unaendelea kuitizama kupitia kwenye YouTube. Kwa hiyo Simba tunaweza tukampeleka Afrika ya Kusini kwa Mamelodi Sundowns ama Sudan kwa Al Hilal Omdurman, au tukampeleka Morocco kwa Wydad Club Athletics Casablanca, au akaenda kwa Esperance de Tunis ya Tunisia kwenye hatua ya robo fainali. Hawa vigogo hakuna mmoja ambaye atamkwepa Simba katika mashindano haya kwenye hatua ya robo fainali. Unatamani Simba ikutane na nani kati ya timu hizi tatu kama ikifuzu kwenye hatua ya robo fainali? Na unadhani uwanja utakuwa umeinama? Ile slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu utaiona itaendelea ku apply kwa maana ya kuendelea kufanyika zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ama inawezekana pia tukazika na sio kusafirisha? Hebu share na mimi kwenye comment section na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.